E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Juma Jux bwana aliamua jana kumpeleka Priscilla kule Mbeya kwenye show ambayo alikuwa anaifanya kule ya Wasafi Festival. So Juma Jux bwana akabeba mwanamke wake na kwenda naye huko, na kuna video hapa mbalimbali ambazo zinamuonesha Juma Jux akiwa na huyu mwanamke wake katika mwonekano fulani hivi mzuri. Na hapa bwana komenti za watu ni nyingi. Akaja akasema kwamba ila wanamvarishaga nguo za kawaida sana huyu dada, sijui kwa nini jamani. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe wago unamtaka Jux eh? Ukiamka mdomo wako haufikirii kula, unamuwaza Priscilla tu. Huyu akaja akasema kwamba una go explain tire, kwa sababu kwamba yani mimi amenikera sana, amemkalia kooni mtoto wa watu, kwa sababu kwamba yes yo she is in Nigeria for a reason. Anasema is there another name for Cameroon? Pepe anasema kwamba please. Akasema pia kwamba tunampenda sana Priscilla wetu, my sister, usijali. Akaja akasema kwamba every day Priscilla, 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 she makes me angry. Priscilla is a beautiful lady. Huyu akaja akasema yani kila siku anamsema msichana wa watu hata sijui kamkosea nini. Akaja akasema pia kwamba usitusemee tafadhali, kwa sababu kwamba of course she is a beautiful girl. Anasema kwamba hard working and rich. Akaja akasema samahani wa Nigeria, naona mnatiririka kweli kweli kwenye komenti yangu, kwa sababu kwamba anaboa sana, sijui aoni hata watu wengine, kwa sababu kwamba msichana mgeni kutwa kumsema sio vizuri bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka kwa sauti du wa bongo. Huyu akaja akasema pia kwamba what do now want her to wear to a concert. Huyu akaja akasema kwamba people way they are crazy. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema shifotia iro and buba. Jamani hiki ni Kinigeria hiki. Huyu akasema pia kwamba it's obvious nyie watu kutoka Tanzania hamjui kuhusiana na kuvaa except Jux and Platnumz. So huyu hapa anasema kwamba watu kutokea Tanzania hawajui kuvaa isipokuwa Jux na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba wewe mmeo anajua, mnajikuta kila kitu mnajua hovyo kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mumu Digi, what are you doing here local people? Huyu akaja akasema kwamba but we are so beautiful. Kwa sababu kwamba hasa kipi kibaya kwa alichokivaa hapo jamani, hebu mwacheni wifi yetu. Huyu akaja akasema thank you this blogger find pressure in bullying Priscilla. Huyu akasema pia kwamba she is going for a concert. Anasema must she wear dinner clothes? Anasema when it comes to dressing Priscilla is a queen. Anasema kwamba nobody comes close. Huyu akaja akasema nobody. Okay, hapa alikuwa anamaanisha nobody comes close. Kwa sababu kwamba ila hapa ndoa hakuna isee, ni heka heka tu kama Rayvanny na Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba si jealous wani kipai. Wani kipai you Abi Edoni kipai you already mumu. Yakaja akasema pia kwamba our princess can dress, kwa sababu kwamba hizi full outfit zinazo ni kwamba hizi full outfit ninazo hapa kama wanaenda Karume. Yakaja akasema pia kwamba usikute za Karume zile za maloba ya alfajiri, maana ni za kawaida sana. Kwa sababu kwamba Priscilla is a queen of fashion. Go to her Instagram page and learn fashion sense from her. Huyu akaja akasema pia kwamba Anasemaje huyo? Anasema jamani, watu mnamtaka Jux nini? Mbona mnamchukia hivyo mtoto wa watu? Yakasema pia kwamba our baby and her baby, kwa sasa kwamba wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Kwa sasa kwamba piga kifua, jiambie mimi ni mchawi na wa mahusiano ya Juma Jux. Yakasema pia kwamba who swear for you. Yakaja akasema pia kwamba na Amadi Oha. Huyu akaja akasema kwamba my dear the owner of this page Bita Pasi VRDM. Kwa sasa kwamba touch your heart and say I am a witch Abi Wizard Select. Huyu akaja akasema kwamba cutie. Huyu akasema kwamba beauty. Akasema kwamba umepitiliza mpaka Mbeya wamepitiliza mpaka Mbeya wenyewe. Jux nimeanza kumtamani demu wako. Huyu akaja akasema pia kwamba huo ni wivu tu, mlitaka avae nini? Mlitaka mvae magunia? Kwa sababu kwamba anasema Allah hivi binadamu hivi mwanadamu sio huyu niliyemuumba kwa matone ya maji dhaifu, manii na udongo wa kinamo, maji yenye karafuu, lakini leo amenikataa, anamwabudu asiyekuwa mimi. Anasema uwe Muhammadi, ewe Muhammadi, waambie waja wangu, je, wanadhani mimi Mola wenu? Wanadhani mimi Mola wenu nashindwa kuufanya usiku uendelee moja kwa moja na pasitokee na mwanga? Na je, wanadhani mimi nashindwa kuufanya mchana uendelee moja kwa moja na pasitokee na giza? Ewe Rasul, waambie kwangu mimi hayo ni mapenzi kuyafanya. Waambie watubu kabla roho haijafika katika koo, na watubu kabla jua halijachomoza upande wa magharibi. Hakika mimi Mola wenu mlezi ni mpole na mkali wa kuadhibu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba karibuni katika Uislamu. Kwa sababu kwamba mawaidha ni ukumbusho, ila unakosea, dini haikusema umkumbushe mtu pasipo stahiki. Jitahidi sana kujichunga na hili.